Alikuwa anafanya mguu kama mlemavu. Mama Dani anasota. Mama Dani anajua, yani alikuwa kuna mtu alikuwa na uwezo wa kufanya kama Mama Dani. Alikuwa na mtindo wa kusota. Acha niongee, bado hajanigusa. Acha niongee shemeji, nisikilize mimi alichokuwa nikifanya. Mama Dani. Mama Dani alikuwa na uwezo wa kufanya kama spider. Mama Dani anakuja mdogo mdogo mpaka najiuliza. Hata hiyo alikuja na mtindo mmoja kama anakwada.
Huyu kanachanganyikiwa.
Anakwarua. Anakwarua. Mama Dani kaniweza.
Kanachanganyikiwa eti.
Na alikuwa mwepesi Mama Dani. Sijo Mama Dani alikuwa na mtindo wake huu hapa, anaitwa nakwada. Anakwada kama analoga lakini uzuriki. Alikuwa anaipiga Mama Dani. Na mwanamke hapa. Wanawake wangapi nimeishi nao, lakini Mama Dani kiwango chake ni kikubwa. Alikuwa na mtindo wa kufanya hivi Mama Dani akija roho anaiweka hivi na kuambia, mimi burudani naipata mimi huku, lakini mpaka ubongo kama unachavuka chavuka hivi. Mama Dani huyu.
Hayo si mambo tena ya kuongea.
Halafu maziwa amenijaa, yani na ule utamu ule maziwa kama nimemzaa mimi Mama Dani.
Nyie mumuelewa?
Sijaona mwanamke kama Mama Dani. Mama Dani aliunyanyua unyayo, aliunyanyua unyayo namna hii.
Au amechanganyikiwa?
Mama Dani anakuja mdogo mdogo hivi. Ananiambia Mafiksi, unaniona? Nakwambia nakuona mke wangu. Unaniona? Nakuona mke wangu. Nani kama Mama Dani?
Oho, Mafiksi. Mtu akishafariki hakashifiwi tena, au hivyo wewe wamkashifu.
Ni
Wewe
Ngoja naomba meza.
zako shemeji.
huoni kama meza yani?
Naomba meza niwaoneshe, bado kuna vitu sijavitoa vya Mama Dani.
Meza ya nini?
Mama Dani aliwahi kuona tuko bafuni hiyo Mama Dani huyo. Mama Dani alikuwa na mwendo. Mama Dani alikuwa akija mwenyewe kikanga chake na kitu papara anakuja mdogo mdogo.
Si akili yake amechanganyikiwa.
Naomba meza. Kama meza hamna nipeni hata dumu.
Wewe wataka vitu hivyo vya nini? Wewe wataka vitu hivyo vya nini? Sisi hapa tufikiria kwenda kumsitiri marehemu hivyo. Haya, huyu ataka tutolee meza hapa nje, wewe wataka fanya nini na meza hiyo?
Wewe unamjua Mama Dani wewe? Nipeni meza. Nipeni meza, naombeni meza jamani.
Hawa wataka meza ya nini? Huyu kalivurugwa. Nyinyi mwamuelewa hivi? Mwamuelewa ni huyu?
Hata dumu. Dumu.
Watu wengi duniani hapa wafiwa hawawi kama hivyo, hawachanganyikiwi kama hivyo. Wewe sasa hivi tena unaonekana kunchanganyikiwa, tena kunchanganyikiwa hasa.
Niko sawa, naomba meza shehe.
Hakuna cha meza hapa, hakuna cha meza hapa. Tuwapange jinsi gani tutamsitiri marehemu. Oho, sikiliza, yule maiti wa kike. Sawa? Nyinyi ndio mnataka kwenda kumsitiri. Mumuoshe maji ndugu tujue
Huyu msiba wangu anaujua kweli huyu msiba wangu huyu?
tumfanya vipi. Sawa? Nendeni mkansitiri yule.
Mbona makelele sana?
Unajua mimi shemeji simuelewi.
Huyu kanchanganyikiwa, huyu kanchanganyikiwa.
Shemeji, wewe si Muislamu, maiti ya Kiislamu kisha kufariki haraka istiriwe.
Wewe humuoni?
Sasa unakaa unamdhalilisha, unamaanisha nini? Unatudhalilisha na sisi shemeji, kumbuka.
Haya, eti hapa kata kameza, eti hata
Mama Dani ufundi wake
Meza
kameza.
bado.
ya nini?
Nipeni meza niwaoneshe, watu hawajaelewa.
Hakuna cha meza, sikili.
Watu wametoka mbali wamekuja kwa ajili ya kujua sifa za Mama Dani.
Oho, nenda, nenda. Hakuna cha meza hapa, heji meza hapa, heji meza hapa. Wewe ataka meza atakazalisha mwanamke.
Mama Fatuma na Mariam,
Ah, unajifaa unajua eh?
Hakuna cha
tukamstiri mwanamke mwenzetu, maana
Unajifaa unajua,
kujua, sikiliza wewe kwanza kama
namuona mimi huyu ameshavurugwa.
nimebaki na siri zako kibao hapa.
una siri moja.
Ilikuwaje tena saa
Nimebaki na siri
Huyu
hizi?
zako, nimebaki na siri zako.
ana siri moja, ana siri moja.
Huyu nimebaki na siri zake nyingi.
Weka.
Huyu mkewe nani? Si Maria Mzimbwe.
Najua
Lakini huyu anaishi na Pilipengo, nalijua hilo. Mimi nimekaa nalo moyoni, nimesema nimenyamaza kimya, mkubwa mwenzangu anafanya nini? Wanazima taa. Nimekosea? Si ndio nakuja kulitoa mwaka huu?
shemeji, hapo sio mahali pake.
Wana leo huyu Pilipengo na huyu miaka zaidi ya 11.
Hapo sisi hayatuhusu haya mambo. Tumstiri yule mwanamke, tumstiri, tunamstiri mke wako.
Nimenyamaza kimya. Huyu anajifanya chizi,
Shida iko wapi?
Subiri.
mimi nimechanganyikiwa.
Tukazike, sio cha
Huu msiba sio
Subiri.
chizi eh?
kama amenivuruga, mimi na akili zangu timamu.
Wewe watakaje?
Hii siri yake ningeitoa.
Subiri, subiri.
Umeshachanganyikiwa, tukamstiri mwanamke mwenzetu, tusigombane kwa vitu vidogo vidogo hapa eh?
Subiri. Wewe watakaje? Wewe watakaje? Tumuache. Akuoze ndani.
Ya Mzimbwe si mkeo. Wewe si unaishi na Pilipengo. Mimi si nimenyamaza, nimekaa naye kimya.
Huyu kanachanganyikiwa. Wewe kunchanganyikiwa. Sikiliza. Oho, maiti atakastiriwa, umeshasikia? Sasa wewe kama hujifanya ni salama hivi, hapa ukutane na Serakojo, utafanya vile ninavyotaka mimi. Maana mimi ndo Serakojo nataka kuonyesha wewe. Ha, wewe wafanya mambo ya kipuzi hapa.
Umechanganyikiwa?
Kushafiwa alafu unafanya mambo ya kipuzi.
Umechanganyikiwa?
Huyu mtaira kweli basi kumbe huyu. Wewe wamuelewa huyu? Huyu mtaira kumbe huyu.
Kama anatutia aibu
Ha, wewe mtu tayari kashafiwa. Alafu baadaye tukamfiliwa, baada ya kwenda
eh?
Nimeficha siri, nimeficha siri, ananiona mjinga huyu.
kuongea vitu vya maana, anataka kwenda kuongea vitu vya kijinga.
Mambo hayo jamani hayana maana.
Kumbe ni salama vikweli kumbe ile.
Kumbukeni tuko sehemu ya
Wewe
Nimeficha siri, ananiona
huzuni jamani,
kumbe ni salama vikweli wewe.
mjinga huyu.
tuko sehemu ya huzuni.
Ananiona mjinga, mimi nimeficha
Kwani shida iko
Nitaka kuonesha kama mimi ni
siri.
wapi?
Serakojo, nitaka kuonesha mimi ni Serakojo.
Huyu anaishi na Pilipengo, mimi nimenyamaza kimya, sijamwambia mtu.
Wewe kumbe ni mtaira.
Anaishi na Pilipengo. Aleta upuuzi sasa, jifanya na kelele kwenye msiba wangu, nikamwambia mkeo.